Moja kwa moja ni dhahiri inaonyesha dokta ananificha, maana ana maneno ya kujikanyaga kanyaga. Mara oo, Holohwa yuko katika chumba cha watu mahututi, hairuhusiwi kwenda kumuona. Mara oo, Holohwa kahamishiwa hospitali nyingine na hata mimi sina taarifa naye. Ah, mi nahisi huyu dokta huyu hajui uenda wazimu wangu huyu. Hebu ngoja nielekee polini niende nikatoe uhai wa Bwana Mwenda, nikishamaliza mambo mengine yafate. Nafikiri ili niweze kurudi nyumbani nisubiri hawa wateja wanaokuja kununua hizi hekari kwanza, na nikishaziuza na sepa zangu da. Hivi ni macho yangu au naota? Ina maana hili jamaa mpaka risasi haingii au kwa sijaliotea ya kichwa au la tumbo? Hebu ngoja nikiotee kwa mara nyingine. Hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Hapa dawa ni kukimbia tu.
Piga risasi zako mwanangu, uliziki. Piga risasi, naona hapo umesha nigeuka. Piga risasi.
Eh, nani sasa?
Sizioni. Mauna uko wapi? Uko wapi? Nikunyonge mwanangu, yani nikutoa vitu hapo. Ah. Ananipandisha mzuka huyu mbwa huyu. Uko wapi Mauna? Huja nikunyonye kabisa, nikutoe meno mbwa wewe kabisa, njoo. Ah. Ananipandisha mzuka huyu mbwa huyu. Uko wapi Mauna? Huja nikunyonye kabisa, nikutoe meno mbwa wewe kabisa, njoo.
Oh, hapa nisipoangalia nitapoteza maisha. Ah, huyu sio mtu, hili ni pepo, sio mtu wa kawaida. Hata risasi haingii. Ila nina wazo, nina shemeji yangu yule, ngoja nimpigie simu nimdanganye kwamba mdogo wangu Asia katekwa, njoo tupambane. Lazima tukiwa wawili tuliue.
Mauna uko wapi? Uko wapi? Nikunyonge mwanangu, yani nikutoa vitu hapo. Ananipandisha mzuka huyu mbwa huyu. Uko wapi Mauna? Huja nikunyonye kabisa, nikutoe meno mbwa wewe kabisa, njoo.
Sije kunitaja kwamba shemeji yuko hapo ha? Wewe sogee kwa mbali kidogo. Sogee kwa mbali.
Sina maneno mengi, namhitaji mtu wangu Asia niondoke naye.
Wewe nani kabisa? Au unataka hasira zote za Mahuna ziishie kwako? Eh? Wewe ni nani?
Namtaka Asia wangu.
Mbona siwaelewi? Mnanifuata kisa nini? Ah, washenzi kabisa.
Shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Eh?
Napigwa hivi kisa Asia.
Utamuoa, utamuoa. Twende, twende, twende. Twende shemeji.
Asia!
Mimi nikajua iti utamdunda kweli.
Asia! Kwa matatizo unayokutana nayo haya, bora tu niachane na Asia.
Hapana shemu. Lakini bora uachane naye kwa sababu wewe ni nyama uzembe shemu. Unashindwa kumchegecha yule jamaa, ukamchegecha ukaua akanyanga shingo.
Shemeji, kama umeshindwa kumuua wewe na wakati una bastola, mimi nitaweza? Eh?
Ah, yule jamaa nitaenda kwa mganga, nitamloga kweli. Siwezi nikakubali dada yangu apotee. Shemu, tafuta hela twende kwa mganga, tafuta hela twende kwa mganga.
Ah, shemeji sidhani. Ah, hizi siku mbili tatu toka nifike hapa kwa kweli da. Mpaka nilipochoka, nitakia nirudi zangu mkoani kwa kweli.
Lakini hata hivyo kuna jambo liniambia kwamba wewe ni yatima. Wewe ni yatima kivipi?
Da, baba yangu aligongwa na gari shemeji. Baba yangu aligongwa na gari.
Kwani baba yako alikuwa ni nani?
Baba yangu alikuwa anaitwa Mzee Masaganya.
Mzee Masaganya?
Kwa hiyo unamfahamu?
Hapana. Mzee Masaganya nani?
Mzee Masaganya William.
We ni ndugu yangu.
Masaganya William.
We ni ndugu yangu.
Solomoni bwana, nimerudi kwa matatizo. Nilikuwa nipo Dar es Salaam, msiba wa kwanza ukatokea wa marehemu baba yangu Mzee Masaganya. Nakumbuka alikuwa ni rafiki yako mkubwa sana. Anakuonyeshaga mara nyingi miti shamba. Hivyo yani Solomoni. Si hivyo tu, baada ya kuja huku nimekumbana na misiba mingi.
Ipo hivi.
Ndiyo.
Niseme tu niwe mwazi. Baba yako alichepuka. Alipochepuka akapata mtoto. Na huyo mtoto ni Sheina. Maana yake alizaa nje. Hii siri aliniambia nisitoe kwa mtu yeyote yule, ila ninakwambia kwa sababu ninafahamu ukweli alionipa mzee Masaganya William.
Ana mtoto ambaye anaitwa Sheina. Sasa hapa kijijini Masheina tunao wengi sana. Je, wewe unamfahamu?
Hapana, mimi simfahamu.
We ni ndugu yangu, ndugu yangu, we ni ndugu yangu.
Shemeji, mbona umeganda? Baada tu kukuambia kwamba baba yangu anaitwa Mzee Masaganya William, na wewe umebadilika. Kwani kuna shida gani? Eh?
We ni ndugu yangu, oh ndugu yangu, we ni ndugu yangu, tena damu yangu. Moyo unauma maumivu baada ya kujua we ndugu yangu.
Kweli huyu jamaa nimeamini ni ndugu yangu,
Maana nimefanana naye kila kitu. Sasa siku akija akajua ukweli wote kuwa yeye ni ndugu yangu na akafahamu kama mimi natumia nguvu kubwa ili niweze kulisi mali zote, na akaja akajua mimi ndiye nimemuua mdogo wangu Asia na pia nimesababisha kifo cha Holohwa, itakuwaje? Hapana, siwezi nikaruhusu huyu jamaa atoke polini akiwa salama. Lazima nimpige risasi.
Kweli maisha changamoto, alituacha mama tukiwa wadogo, tukapotezana, eti leo tumekutana, inauma sana kuliko ya jana. Sasa